Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Na tuko na Roger Simba. Yote nia na dhumuni ni kwa ajili ya kudiscuss ama kudadavua kiundani, na moja kwa moja tutagusia kwenye klabu ya Simba Sports Club. Roger, mambo vipi?
Shwari ndugu yangu, kama kawaida.
Kama kawaida, naona timu kikosi kimerejea Bongo.
Kama kawaida timu ilikuwa kwenye season ambayo kila baada ya msimu kuisha timu inaenda kwenye season. Lengo ni nini? Lengo kujiandaa katika season, katika msimu unaokuja. Lazima uwe na timu ambayo ikae pamoja, ielewane, mipango iwe thabiti kwa hiyo mashindano yanayokuja. Nia thabiti kubwa zaidi sio kama kwenye ligi tu peke yake, hata kwenye mashindano ya klabu bingwa na lengo. Nadhani watu wengi mlisikiza kati Mo anavyoongea, target zake, maoni yake, anataka siku moja fly aone Simba imechukua klabu bingwa ya Afrika. Yaani lengo lake yeye, ili naye pia aache kumbukumbu, aache memory yake katika kwenye soka. Ndio maana kila msimu kisha timu inaenda kambini.
Licha ya wanasimba kuwa na imani kubwa na juu ya majembe ambayo yamekwisha shuka, lakini mwalimu Fadlu Davids bado analia na mshambuliaji. Hii inawapa mashaka watu na maswali mengi ya kujiuliza. Je, kwa Steven Desse Mukwala pamoja na striker katili ambaye ameingia katika dirisha dogo la usajili, na mzungumzia Jonathan Sowah ambaye ameongezeka katika klabu, bado hajatosha kwenda kumpa mwalimu uhakika wa 100% mpaka sasa hivi bado analia na central striker.
Kwanza mimi nataka kuambia tu wadau na wanachama na wapenzi wa Simba, kocha yale ambayo anahitaji kayapata. Kapewa Sowah, kapewa Maema yule South Africa. Ina maana kuna timu nzuri, timu iko bora, na kama yeye anaona bado kuna mtu ambaye anahitajika kuongezewa, uongozi upo na uongozi hauna shaka yote. Sababu lengo ni nini? Lengo apewe kitu ambacho thabiti, lengo apewe kitu ambacho kile Simba imove kwenda mbele. Na wana Simba wengi ujue msimu huu wanataka kuona furaha na klabu yao. Na maana miaka minne ni mingi mfululizo, watu hatuna mataji yote, hatuna ngao, hatuna ligi, yaani kila kitu tumepoteza. Kwa hiyo kama kocha kaona bado anahitaji mtu aongezewe, sababu yeye ndo mtu wa mwisho, yeye ndo anaona hapa panafaa au hapa hapafai. Na imani kama akifikisha ombi lake kwa uongozi, wamtafutie mtu wa mwisho kabisa ambaye anauza huyu, akikaa pale mbele pale mambo yatakuwa mazuri zaidi. Lakini yupo bwana mdogo yule, mimi bado namwamini.
Mara baada ya barua ya kutaka mchezo wa dabi usogezwe mbele kulingana na ratiba ya kafu, lakini wananchi Young Africans wameendelea kutoa shinikizo na maneno mengi kutoka kwa afisa habari, wanadai ya kwamba wako radhi hata tamasha lao liahirishwe ili mradi wakutane na mtani wao, wao wakimwita Aviola. Labda maneno haya mnasikia na pengine mnalipi la kujitetea juu ya haya ambao wanawatamani leo au kesho muweze kukutana?
Unajua siku zote hao wanakuwa ni watu wa kuzungumza sana na ni watu wa kujinadi sana, ni watu ambao kila neno ambalo waitwa wao ni bora. Sisi hatuna shaka na dabi, sawa, wala sisi hatufai dabi. Na unajua wao wanachukua historia nyuma, yaani Simba kafungwa mara ngapi katika msimu ngapi, na wao kwa hiyo wanaona kama hata kesho game kesho hii watatufunga, waelewi. Msimu huu sisi bado tumejipanga na tuko vizuri na tuko tayari. Sidhani kama uongozi watamani dabi iende mbele sana, sidhani. Labda kama waliona hivyo kutokana na muda wa mashindano, tumeona chani hapa mambo katikati yako mengi, lakini mimi nataka tu kuwasihi bodi ya ligi iache muda ule ule uliopangwa. Tuache muda ule uliopangwa ili maneno yaondokane, haya maneno yasiwepo.
Na nyinyi mmeridhia?
Tuache muda ule.
Mnakwenda kuondoa maneno kwa staili hizi.
Kaka, sisi tuko tayari. Tuna timu nzuri.
Yanga hii akina Ukua.
Kaka, Simba imejipanga msimu huu. Simba inataka iirudishe heshima yake na hadhi yake ya klabu na wanachama.
Una
Kwa hiyo mimi nataka kuwaomba tu bodi chini ya kina Karia wote kwa jumla la sisi, hii mechi kama ilivyopangwa iache tarehe hiyo, siku hiyo, muda huo huo, wao waje na sisi tuje tucheze. Sababu yani hii mechi ikienda mbele hapa katikati itazua taharuki nyingi, itazua maneno mengi. Wanaweza kapanga tena kwa mbele, wale wenzetu wakasema sisi hatuchezi, wakachungulia katika mambo yao, sisi hatuchezi. Sasa mimi nataka tukuombe ili mambo yasitokee, mzozo, maneno, ugomvi usitokee. Hii game kama ilivyopangwa iachwe pale pale pale.
Ibaki pale pale na mkifungwa pia.
Sisi hatuwezi kufungwa kaka, wewe tupo hapa. Sisi sasa hii tuko Vizuri.
Na iliyopita mlituambia hivi hivi.
Usiangalie ya nyuma, iangalie sasa wakati tunaenda wapi. Sawa? Tulipokosea tumejua wapi. Na timu yetu ilikuwa kwa hizi tulifungwa. Kwa hiyo viongozi, wachezaji, wanachama, matawi yote, ina maana hii game hii wala hauihofii.
Yanga huwa anawazidi wapi?
Mpira siku zote unaweza uka na timu nzuri, timu bora ina wachezaji wazuri, lakini mwenzako kidogo akakuwini akakufunga. Yaani ndio mpira.
Roja, unaambiwa huyo Andy Boyeli kila kilala akiamka ni kama anawaona, anawatamani leo kesho.
Sawa.
Unaambiwa magoli ya mbali skills anayoionyesha ni hatari kweli kweli. Wanasema kwa huyu Lucien The Rock ambaye amefeli huko amekuja kwa mkopo, ataweza kumzuia Andy Boyeli?
Tusiongelee sana mambo. Unajua kila mmoja lazima avutie kwake na kila mmoja amuone mchezaji wake ni mzuri. Wote mchezaji mzuri kwenye pichi ndio afanye anaonekana. Yaani huyu ni mchezaji kwenye pichi utamuona, na huyu sio mchezaji kwenye pichi utamuona. Kwa lazima yeye watu wa mnadi lazima ajizungumzie, ajipambe ili aonekane yeye ni bora. Lakini sisi hatuna mambo mengi sana.
Mmetoka pre-season Roja, na wao wanasema kwamba kambi wao wameweka hapa hapa, lakini ninyi mmekwenda kutumia gharama kubwa, hatima yote yameonekana mkiogelea tu na kupiga picha mkiwa katika chumba cha gym. Yote kwa yote mnakuja kugongwa na mtani na kupoteza mataji.
Kwenda kuweka kambi nje ni mipango ya klabu, na kama kweli mnahitaji timu iwe bora na iwe nzuri na kucheki hali ya hewa. Simba inaenda kwenye mashindano ya klabu bingwa, sawa, nakutana na nchi tofauti tofauti. Kuna wengine kuna baridi, kuna wengine kuna joto. Kwa lazima tuzoee ile hali ya hewa ilivyo, hali ya hewa ya nchi yetu na wenzetu. Ndio maana hata leo tukienda Botswana kama kuna hali ya hewa ya baridi, timu haipati madhara yote. Kwa mimi naenda kukwambia tu, weka kambi kwa hapa hapa Kigamboni ni kila mwaka lazima wakae Kigamboni kutokana na bosi wao, tajiri wao na mipango yake. Pale ni sehemu ya bure, ni sehemu ya bosi wao kajenga pale wapi aje Kigamboni sehemu gani kajenga pale. Kwa hiyo na lazima wakimbilie pale. Kwa hiyo sisi bosi wetu yeye mtazamo wake timu iende mbali, izoee kila hali ya hewa yoyote ambayo ipo, joto na baridi, kitu kio sawa. Kwa hiyo sisi tuache maneno sana na waache waongee sana na waache watambe sana, na wao wanaishi kwa kukalili, wanaishi kwa kutumia yale matokeo ya nyuma, lakini waelewe safari hii klabu imejipanga, safari hii wachezaji wako tayari, safari hii tunahitaji heshima yetu, safari hii tunahitaji makombe yetu. Sisi atuongee kwenye picha ndio tutaongea nani bora.
Roja, unaniahidi nini kuelekea kwenye mchezo wa hapo tarehe 16? Kwa sababu wao wamekuwa wakitamba sana, lakini kwa upande wenu ninyi labda ukifumba ukifumbua unaiona Yanga hii hapa, pengine unaziona ngapi Roja?
Kwanza mimi nakuahidi njoo ni burudani nzuri. Njoo ni mpira mzuri, njoo ni mpira safi, njoo ni mpira bora, njoo ni kikosi kizuri, njoo uone Simba inavyotamba. Wala sisi hatuongei sana. Nia na madhumuni tupate pointi tatu, tuchukue ngao tuondoke na tujiandae kwenye ligi inavyoanza msimu unaokuja. Wana Simba wote mimi nakakwambia tu waondoe hofu na waondoe shaka, wawe na imani na kocha chao, na vile vile tuwe na imani na kocha wetu na bodi nzima, sababu malengo yao thabiti ya safari hii kuchukua kila kitu ambacho kiko mbele yetu hapa.
Wanasema Mzize yuko sana, muuaji wa goli la mwisho, na bado ataendelea kuwepo na tarehe 16 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu ndani ya First 11 kwenye pichi atakuwepo, kwa maana ya kuwakabili watani Simba Sports Club.
Awepo asiwepo, na kila mwaka anakuwepo na tunaona wachezaji wake. Hii dabi usiangalie basi Mzize sasa atafanya nini au nani atafanya nini, hakuna. Hii mechi ambazo watu wanakuwa wanazidiana mipango, sio mipango, unajua mipango yenye pitch. Mwenye timu bora na mwenye uwezo anapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi siwezi nikamhofia Mzize hata kidogo. Mimi pia nina wachezaji bora na wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa. Wewe mimi neno langu nataka nikwambie, tuombe dua njema, Mungu atupe uhai, njoo na burudani pale uwanjani.
Lakini Roja, dili la Mzize mlikuwa mkilipushi sana, ndio maana watu wamekwenda kutafsiri kwa namna hiyo, mkisema ya kwamba aende akatafute riziki nje, kwamba ni hasara kwa taifa, kana kwamba akiendelea kubaki Yanga na atakuwa ni mjinga, pengine hajaangalia maisha yake. Lakini ametoka afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans amesema ya kwamba Selemani Mwalimu faida ya taifa amerudi hapa nchini, lakini hilo hawalitazami, wanatazama la Mzize, pengine wanataka kumwepuka tarehe 16.
Watu wanatoa maoni yao na mtazamo wao. Kama mchezaji kakafanya vizuri kwenye nchi yetu na kama ana ubora na kama kaonekana kwa mataifa mengine, kama kuna klabu imeweka hela mezani na kijana anataka kupush kwenda mbele, angalia wakina Mbwana Samatta, angalia wakina Simon Msuva wanakwenda wapi mbele. Kama yeye alikuwa na uwezo na kama klabu imemhitaji na Yanga kama kweli wanamtakia heri, lazima wangemwachia aende mbele. Sisi hatujaona mkataba wake, sisi hatujaona klabu ambayo inamtaka. Yani ni maneno tu ya kumbrandi na kumtengeneza fulani fulani fulani, haiwezekani. Sidhani kama kuna mchezaji ambaye anahitaji kukaa hapa nyumbani. Kila mmoja yuko Simba na Yanga au Azam apambane ili aende mbele zaidi. Sasa maneno mengine anaosema sema hao waweke chini vielelezo. Kwa kweli klabu ilimtaka kwa hivi na vile, hakuna hadi mimi maneno yao mimi ninavyoona.
Shukrani sana Roja, tutakutana mara baada ya tarehe 16 panapo majaliwa.
Asante, na nataka nikwambie tu njooni mpira mzuri, njooni mpira safi, njooni mpira bora.
Shukrani sana.
Njooni kwa kizuri.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.